Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo nataka twende tukaongee na kukemea uvamizi mkubwa sana wa kiroho unaoitwa shaka. Shaka. Shaka ni uvamizi unaokuja na kupiga imani ya mtu ili ile imani isiweze kuzaa matunda. Kuna kitu kinaitwa shaka, huwa kinakuja, ni uvamizi unakuja. Ule uvamizi unakuongelesha juu ya mazingira, halafu ghafla unapoteza connection, halafu ghafla unapoteza muujiza. Inaitwa shaka. Tukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 31, anasema hivi: mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Angalia, tunaongea kwa habari ya Petro kutembea juu ya maji. Ukianza ule mstari wa 29, anasema hivi, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Wale mnaojua hiyo story ya Petro kutembea juu ya maji, na Yesu alipokuwa akitembea juu ya maji, Petro alialikwa na yeye aje atembee juu ya maji. Sasa alipoomba kutembea juu ya maji, ule mstari wa 28, labda nianzie hapo, maandiko yanasema Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Halafu anaalikwa kwenye mstari wa 29, anasema hivi, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa. Huu ni uvamizi. Huu ni uvamizi kwenye mazingira. Biblia inasema alipouona, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Unapoongelewa imani, imani ni sifa kwamba huyu mtu anaamini. Shaka ni tendo. Anaambia mbona uliona shaka? Mbona uliona shaka? Shaka iliyokuja kupiga mtazamo wa wewe kutembea juu ya maji hata ukapoteza muujiza wako na ukaanza kuzama. Ndio sentensi ilivyo. Huyu mtu sio kwamba alikuwa hana imani, sio kwamba Petro alikuwa hana imani, lakini uvamizi katikati ya imani yake unaitwa shaka, ambao wenyewe ukija unapiga mtazamo juu ya mazingira ambao unayatembelea. Sasa ukishapigwa mtazamo tayari shaka ikiingia, hata kama imani unayo haiwezi kufanya kazi. Na ndio maana Petro sio kwamba alipoteza imani, alikuwa akimwamini Kristo, anaamini matendo na miujiza mikubwa, anaamini ya kwamba Yesu anatembea juu ya maji. Hata yeye aliamini, hatua mbili tatu alizipiga, ameingia kwenye historia ya watu waliotembea juu ya maji. Lakini ghafla alipopata uvamizi kwenye imani yake, ule uvamizi kwenye imani unamkuta mtu yoyote yule, awe ni mchungaji, awe ni mwinjilisti, awe ni mtu wa kawaida, awe ni mzee wa kanisa, uvamizi unaweza ukamkuta akaona shaka, halafu ghafla akazama. Si kwamba hana imani, ila amepata uvamizi kwenye imani yake. Ukipata uvamizi kwenye imani yako, unahitaji ukombozi. Asubuhi ya leo unahitaji ukombozi. Unaweza ukawa unafanya biashara, lakini ndani ukapata uvamizi, ndani ya dakika moja ukapoteza muujiza wako, lakini ukabaki kuwa mwamini. Haimaanishi kwamba hautakuwa mwamini, lakini ghafla ukaona shaka juu ya jambo fulani. Utakapoona shaka juu ya jambo fulani, ile shaka ni uvamizi wa ulimwengu wa roho katika imani, ni shaka. Na ndio maana ukisoma ule mstari wa Mathayo 22, 21, 21, twende hapo. Yesu akajibu akamwambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Sasa angalia hapa hii sentence. Biblia inaeleza ya kwamba Yesu akamwambia, amini nakwambia, mkiwa na imani Complete hiyo, mkiwa na imani. Msipokuwa na shaka, maana yake msiporuhusu uvamizi kwenye imani yenu. Haimaanishi ya kwamba mtu akiwa na shaka haamini. Hapana, amevamiwa kwenye anachokiamini, kinaitwa shaka. Amevamiwa kwenye anachokiamini, inaitwa shaka. Mtafanya si hilo la mtini tu. Anasema mkiamini halafu mkalinda imani yenu isivamiwe, ndio maana yake. Anasema hivi, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, yani shaka, mkilinda msipate uvamizi kwenye imani yenu, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Maana yake nini? Si watu wote wanaopata shaka hawana imani. Kuna wengine wana imani, lakini katikati ya imani yao wanavamiwa. Ile hali ya kuvamiwa inaitwa shaka. Ndani unakuwa unaamini lakini unaogopa, unakuwa na maswali mengi kwenye mazingira, yanaitwa shaka. Shaka haijawahi tokea nje ya mazingira. Shaka huwa inatokea kwenye mazingira. Kwa hiyo unapopita kwenye mazingira yanaitwa shaka. Ukishaanza kupata maswali kwenye mazingira yako, maswali yakazidi imani yako, tayari ni uvamizi. Tayari ni uvamizi, unaitwa shaka. Na huo ndio unaomsababisha mtu aidha azame kama Petro, aidha apoteze muujiza wake, ama aweze kutoka kabisa kwenye kile Mungu alichokiplani kwenye jambo lake. Mfano, Mungu ameplani ubarikiwe kwenye biashara yako, ukaona shaka. Na hii inawakuta watu wengi sana. Unaweza ukafundisha mtu utoaji, akajua kabisa ya kwamba utoaji, jinsi ninavyotoa, akajua kanuni ya kupanda na kuvuna, kwamba atoaye apandaye haba atavuna haba. Anaamini kabisa kwamba apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Biblia inasema kila mtu naangalie jinsi anavyopanda ili aweze kupewa baraka za kila aina. Biblia inasema ili uweze kupokea riziki za kila aina Mungu alizoziandaa. Haimaanishi ya kwamba huyu mtu haelewi kanuni ya kupanda. Haimaanishi ya kwamba huyu mtu hana cha kupanda. Haimaanishi huyu mtu hapendi kupanda. Lakini mara atakapokuwa ameishika mbegu, shaka, uvamizi juu ya anachokiamini, uvamizi juu ya anachokiamini unaitwa shaka. Shaka ikija inavamia juu ya anachokiamini, anajikuta anapata maswali mengi kwenye kupanda. Anasahau kwamba ile ni hatima ya kuvuna. Anaingia kwenye shaka, mazingira yanamsemesha, anaanza kuona ya kwamba ni bora abaki alicho nacho. Yaani kwa mkulima ni bora uende ubaki na mbegu mwaka huo usipande, kwamba ni vyema, ni bora ukale hiyo mbegu itakutosha mwaka mzima kuliko kupanda kupata mavuno. Wewe utaelewa ni nini kinachoweza kusaidia ule mwaka mzima, ni mbegu ama ni mavuno. Kwa hiyo unaelewa jinsi ambavyo shaka huwa inakuja, inayaongelesha mazingira kwamba usipande mbegu hiyo, mbegu usipande. Lakini kumbe hiyo mbegu ndio muujiza wako, hiyo sadaka ndio muujiza wako wa siku hiyo. Mungu anapokusemesha, tulijifunza juzi juzi hapa kuto kumzuilia Mungu. Tukaona kina Anania na Safira walimzuilia Mungu, alafu ghafla wakajikuta wameingia kwenye shida. Tunamuona Mungu anamwambia Ibrahim kwamba Ibrahim, hakika nimekupenda kwa maana hukunizuilia mwanao, tena mwanao pekee. Katika kukubariki nitakubariki. Sasa mtu anaweza akawa anayaelewa haya yote, atakapofika yeye kumwachilia Isaka wake, ghafla uvamizi unakuja kwenye imani yake, inaitwa shaka. Shaka ikiingia tayari huyu mtu amepoteza, anapoteza kabisa. Na ndio maana ukuta kwenye imani Mungu anajaribu kusisitiza kwenye maandiko juu ya uvamizi katika imani unaitwa shaka. Anasema hivi kwenye Mathayo sura 28, tusome ule mstari wa 17. Anasema hivi, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yaani kuna baadhi walipata uvamizi kwenye imani yao, walipata uvamizi kwenye imani yao. Hata Marko pia kwenye kitabu cha Marko 11:23 na kwa anazungumzia shaka, uvamizi wa moyoni, yani uvamizi wa kiroho unaotokea moyoni. Anasema hivi kwenye Marko 11:23, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Kwa hiyo inamaanisha imani lazima ipite kwenye jaribu la mazingira. Halafu likivuka hiyo jaribu litakutana na nini? Penye ile jaribu la mazingira litakutana na roho chafu inaitwa shaka. Uvamizi wa kiroho unaitwa shaka. Huo uvamizi wa kiroho ukiweza kuuvuka, lolote utakalolisema litakuwa la kwako, lakini mpaka uvuke kwenye huo mtihani. Na ndio maana anasema hivi, amini nawaambia yote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Halafu anasema hivi, koma, wala usione shaka moyoni mwake. Alafu akaweka koma tena. Ni kitu ambacho kinaangaliwa kwamba asione, asipate uvamizi kwenye moyo wake, ila aamini kwamba hiyo asemayo yanatokea yatakuwa ya kwake. Sasa utaona si watu wote wanaopata shaka hawana imani. Wengine wengi wana imani, tena 100% wana imani, ila wanavamiwa kama alivyovamiwa Petro. Huwezi ukasema Petro alikuwa sio mtu wa imani, lakini alivamiwa na kuyatazamishwa mazingira kwa hofu. Inaitwa shaka. Unayatazamishwa mazingira ghafla kwa uvamizi, yanaleta shaka, ni uvamizi huo. Sasa ni matumaini yangu ya kwamba umeelewa. Nitaenda kuomba, lakini nataka nikuhakikishie kuna mahali, sehemu nyingi sana ulipoteza muujiza wako kupitia uvamizi huu wa shaka. Ulitaka kutoa sadaka fulani, Mungu akakusemesha, ukaona shaka, ukarudi, ukazama, hukupokea muujiza wako. Kuna nyakati Mungu alitaka kukuambia ufanye jambo fulani, mradi fulani, ukaona shaka. Mwingine hata biashara anayoifanya wakati huu ama kazi anayoifanya wakati huu amepoteza miujiza kwa sababu aliona shaka. Kuna mambo fulani aliona shaka. Kuna mambo Mungu alimuongelesha akaona shaka. Kwa hiyo shaka ni uvamizi unaokuja ambao unahitaji msaada wa kiroho. Kama hivi nitakavyoenda kuomba sasa, hauhitaji ufundi, hauhitaji kitu kwamba huyu mtu hana shaka kwa kuwa alizaliwa nayo. No, no, no. Sio kwamba hakusoma neno. Imani ilikuja ndio maana alisoma neno. Chanzo cha imani ni kusikia, lakini mara baada ya kuingiza imani kwenye matendo, Biblia inaeleza kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa ameshindwa, anapoipeleka imani kwenye matendo, akikutana na shaka, anakuwa ni kama mtu aliyepigwa na mawimbi. Ukisoma katika Yakobo 1:6 anasema hivi, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kurushwarushwa huku na kule. Halafu anasema hivi kwenye kurushwarushwa huku na kule, anasema maana mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Yaani mtu akishakuwa na shaka kwamba amejaribiwa kwenye mazingira akaogopa, akavamiwa, huyo mtu hawezi pokea chochote kutoka kwa Bwana. Kwa nataka nikwambie ibada ya leo, wapo ambao wameomba sana hawajapokea kwa sababu walikuwa na shaka. Leo tunaenda kukemea shaka kwa dakika chache. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru maana umesema nasi asubuhi ya leo tunapoenda kujikomboa kwenye uharibifu wa giza kupitia neno lako. Tunaomba ukatutoe kwenye shaka, uvamizi wa kiroho katika imani. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana unaenda kutupa neema sawa sawa na mafuta yako yanayomiminika asubuhi ya leo. Unaachilia neema ya mafuta ya kumiminika, watoto wako hawataingia kwenye shaka tena. Yupo ambaye amepoteza miujiza yake pasipo kujua kwa sababu alipita kwenye shaka. Yupo aliyopoteza baraka zake pasipo kujua kwa sababu shaka ilimvamia. Uvamizi wa kiroho katika imani. Mungu aliye hai, ninaomba ukombozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ibada hii ikawe ni ukombozi katika jina la Yesu. Ibada hii ikawe ni ukombozi kwa mtoto wako huyu, akakombolewe na uvamizi wa kiroho unaoitwa shaka. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako isimwache mtoto wako huyu, kibali chako kisipotee. Mungu aliye hai, fungua vyote vilivyofunga kwenye maisha ya mtoto wako huyu. Muokoe kuanzia leo, anapofanya jambo lolote, anapokuwa na jambo lolote, asiwe na uvamizi wa kiroho unaitwa shaka. Mungu aliye hai, ninaomba ukamsaidie mtoto wako huyu kwenye biashara yake asipate uvamizi unaoitwa shaka, kwenye ndoa yake asipate uvamizi unaoitwa shaka, kwenye uchumi wako Pata uvamizi unaoitwa shaka kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa maana mtoto wako huyu unampa neema na kibali. Kuna nyakati ameshindwa kwenda kwenye viwango vipya vya kiuchumi kwa ajili ya uvamizi unaoitwa shaka. Mungu uliye hai, ninaomba ukamtoe mtoto wako kwenye huo uvamizi, ukampe uhuru wa ndani asubuhi ya leo, na ukampe mshindi, ukampe ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Kuna ushindi umeingia kwenye maisha yako asubuhi ya leo, na nataka ibada ya leo kila mtu aliyenisikia ashike sadaka yake. Utakapokuwa mtii kunisikia, utashangaa sana kitakachokuja mbele yako. Nataka kila mtu aliyenisikia ashike sadaka yake. Shika sadaka yako, nataka uiachilie kwenye maombi ya asubuhi ya leo, kinyume na shaka. Utaona jinsi Mungu atakapofungua njia yenye ushindi hadi mwisho, kwa sababu katikati ya njia ya ushindi inakutanaga na mtihani wa shaka. Nataka kila mtu ashike sadaka yake. Shika sadaka yako bora kwa Bwana, uiachilie hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Nataka kila mtu atii hii sauti inayosema shika sadaka yako. Ifanye sadaka ya leo ni maelekezo Bwana amekupa. Usitoe kwa kuwa umejisikia, fanya kama ni maelekezo. Utamshangaa Mungu kitu anaenda kukifanya, na mimi nitaomba kwa ajili yako, halafu utamshangaa Mungu sana. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.